الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربع وخير الخلائق بعد الأنبياء، أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه إنه يحب المتوكلين، وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني يستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد أقفت ووقفت أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي شوية وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. Enyi ndugu Waislamu, chukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami pia kuhusiana nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuchukua ibra katika qasas, katika simulizi za waliopita kabla yetu sisi. Mmoja kati ya wanawachuoni wakubwa katika watu wa kale akiitwa Mzee Kahtan, ni mwanawachuoni ambaye ametakharaj katika tibbi lashab, amesomea tiba za miti, lakini pia elimu ya anga anayo. Katika tafiti zake na elimu zake, siku moja akaona ipo nyota itakuja kuteremka ulimwenguni, na nyota hiyo itakuja tarehe fulani usiku, lakini hajui ni saa ngapi. Na wanawazuoni kujua mambo ya anga hakuna mushkeli. Ikiwa wazungu wanaweza akatueleza hali ya hewa mpaka mambo ya mwaka ujao, kutakuwa na kadha, kutakuwa juu, kutakuwa na masika, kutakuwa kuna kupatwa jua na mwezi, na vikatokea. Sembuse kibarul ulama. Kwa hiyo katika ilmu yake akaona itateremka nyota kubwa, na nyota ile siku itakaposhuka, atakayekutana na mke wake bila shaka atampata mtoto wa miujiza, atampata mtoto mkubwa, mtoto wa ajabu. Ile tarehe akaiandika katika mlango wa nyumba yake asisahau. Ilivyofika ile tarehe, akamwambia mke wake, toka nje, washa moto kwa sababu kuna baridi, ilikuwa Masri. Alafu itizame ile nyota, ukiiona imeshuka basi haraka njoo unaambie, alafu njoo tukutane kimwili insha Allah. Nyota ya ajabu imetoka kwa Allah wa ajabu, na atapatikana mtoto wa ajabu min maqadirillah. Mke yule akakaa nje kusubiria nyota ile, lakini jirani yake Anaitwa Mzee Malakani. Kuchungulia katika dirisha la nyumba yake, akamkuta mke wa jirani yake saa 8 za usiku takriban amekaa nje. Akamwambia mke wake, pengine wana shida wale, huwezi ukajua, kwa hiyo nenda kamuulize kuna habari gani. Akatoka, alipofika akamwambia, shoga, hebu nieleze kuna nini? Mbona umekaa peke yako? Asema kwa sababu mume wangu Sheikh Qahtani ananiambia kuna nyota, na nyota hii ikija tukifanya kadha itapatikana kadhaa. Akamwambia basi nilikuwa najua mna matatizo haya, basi makesho mema, mimi naondoka. Alipofika akamsimulia mzee wake au mume wake Mzee Malakani. Mzee Malakani akasema, Qahtani ni mwana wa chuoni, anajua mengi. Kama hesabu zake zimekosea hakuna chochote kitakachotokea, lakini kama hesabu zake na ilmu zake ni za sawa, ile nyota ikitokea kweli atazaliwa mtoto wa ajabu. Kwa hiyo na mimi mke wangu nakuhusia, na we nenda kakae sehemu yako uisubiri hiyo nyota ikija pia njoo. Mwanamke yule akatoka akatafuta sehemu yake, baridi kali, yeye hajawasha moto. Yule alowasha moto, joto joto lile akasinzia. Baada ya hapo akiwa amesinzia, ile nyota ikatokea, nyota kubwa, akwabul kawakib ila dunia, imeshuka mbio, akaenda mpaka kwa mume wake, akamwambia, nimeiona nyota ile kweli imedhihiri. Akamwambia, haya, sogea hapa tukutane. Wakakutana. Lakini yule mwingine naye mwisho mwisho usingizi unamtoka, anaiona nyota ile, akakimbia mbio kwa mume wake akamwambia, nimeiona nyota ile, lakini kuchelewa usingizi ulinichukua. Mzee Qahtani akamwambia mkewe, hakuna neno, midamu umeiona hakuna neno, tutakuwa tumekosa tu fadhila zile za kuwahi. Basi njoo mke wangu, uridu kili firash. Akastareheka naye, akashika mimba, na yule wa mwanzo pia akashika mimba, na wote wakazaa, na wote wakazaa watoto wa ajabu. Yule wa kwanza alowahi alimzaa mtoto ambaye Mwenyezi Mungu alimpa milki nzima ya akhera yote. Lakini huyu wa pili akampata mtoto ambaye kwa maneno ya Mtume Muhammad amepewa milki ya dunia nzima. Malakul ardh au malakud dunya arba'un mu'minain wa kafiran, waliomiliki dunia katika uwezo, utajiri ni wanne, waumini wawili, makafiri wawili. Ama waumini wawili tutamuona huyu miongoni mwao. Watoto hao wawili kweli walikuwa watoto wa miujiza mikubwa. Wa kwanza anaitwa Balion au Balia ibn Malakan ibn Fihr ibn Arfakhshad ibn Masikh ibn Iram ibn Sam ibn Nuh, au ukipenda muite Abul Abbas au ukipenda muite Al-Khadr, na kulijua jina lake kwa ukamilifu kuna fadhila yake kubwa sana. Miujiza yake Sayyidina Khadr alikuwa akipita pahala sehemu kame, basi ile sehemu inahuika inakuwa ya kijani. Akipita sehemu unaona nyayo zake. Ama huyu wa pili alikuwa akiitwa Dhulqarnain ibn Qahtan. Huyu naye ni wa miujiza vile vile, na huyu atabeba kidogo hotuba yetu dakika chache tu. Miongoni mwa miujiza yake alikuwa havui kofia, muda wote ana kofia, kwa sababu alikuwa akitoa kofia yake alikuwa akionekana kichwa chake kina pembe mbili, kina pembe mbili kichwa chake. Na kuna kauli nyingi, kuna kauli nyingi. Miongoni mwa kauli hizo alionekana na nyama mbili usoni, kama pembe mbili. Wengine nasema ilikuwa pembe hasa, lakini wengine nasema kuitwa Dhulqarnain kwa sababu peke yake katika dunia ameshawahi kwenda maghariba shams, pale jua linapozama Kisha akaenda matlaa shams, jua linapochomoza peke yake katika ulimwengu. Siingii sana kwa sababu leo sio historia yake, kuna muendelezo wa hutuba yetu. Wawili hawa, siku miongoni mwa siku, au nikupe kidogo tu, wala sichelewi. Baadhi wanasema alikuwa akiitwa Iskandar Alex, na wengine wanakataa, wanasema Alex hakuwa Muislamu, ni mtu alijifanya kama yeye. Na waliosema anaitwa Alex, sababu zao wanasema mamake alikuwa na maradhi ya kutoa harufu mbaya wakati ni mjamzito, akaambiwa kuna mti wa Alex, ukiutumia mti huu ambao upo huko Iskandari, hii harufu itaisha, mumeo atakuwa karibu na wewe. Na mume wake pia ni mtu wa tibb al-ashab, alivyotumia mti huu harufu ikamtoka, shukrani yake akampa mwanawe jina lake Alexander. Lakini wengine wanasema la, Qur'ani haikumuita hivyo, aliitwa Dhul Qarnain, mwenye pembe mbili. Kwa kifupi ni mcha Mungu, na Sayyidina Khadri ni mcha Mungu, na walipigania jihad sabilillah mpaka wakaandaa jeshi la askari milioni 60. Wakati wameandaa jeshi la askari milioni 60 wakiwa wanapambana, wakafika hatua nzuri, lakini Dhulqarnaini akamfanya Sayyidina Khadri balia au balioni, akamfanya kama waziri wake. Wakati wanapigania dini ya Allah inastawi, wanafikia amal, matumaini, pengine umma mzima ukaongoka. Walikuwa na hirsi na tamaa, ndio maana wamesimuliwa wote ndani ya Qur'ani. Wayasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza nani Dhul Qarnain, hebu waeleze. Mtume akaanza kutiririka hizi habari za Dhul Qarnain, sio hadithun muftara, si habari tu, wote wamesimuliwa ndani ya Qur'ani. Basi wakasema, wakashauriana na waziri wake Sayyidina Khadhir na Dhul Qarnain, usipate tabu sana. Baadhi wanasema Dhul Qarnain na Sayyidina Khadhir ni ndugu kabisa, lakini wengine wanasema ni majirani. Alhasiri walikuwa pamoja, waliishi pamoja, walifanya kazi ya dini pamoja pamoja, ni wakubwa sana. Sasa wakasema tungemwomba Allah angetupa umri mrefu, kufa kupo, lakini tutimize haja za dini, tungepata umri kidogo. Sasa wakamuomba Mwenyezi Mungu umri, utupe umri mrefu ya Rabbi, tupiganie dini. Wanasema walikuja malaika, kwa sababu ndo waliwaagiza malaika, walikuwa wakionekana zamani. Wakasema mmekubaliwa ombi lenu, mtapata umri, lakini kwa masharti. Itabidi mtembee huu upande wa magharibi, mwende sana huko magharibi huko. Mkifika huko mtapita ardhi ambayo ni mchana, lakini hapo ni lailati dhalma, kiza kizito, na tunakupeni taarifa mapema, notice na indhar. Hiyo sehemu afiki mtu wa kawaida, anayefika kule binadamu anakufa. Lakini kwa sababu mmeombewa, inshallah mtakwenda. Mkifika huko kuna ainun hai au uyunun hai, kuna mto wa uhai. Mtu atakayebahatika kunywa maji yake atapata umri mrefu sana, na ukiingia mara moja ukitoka ndo basi tena. Lakini atakayepata itategemea mtu yakini yake kwa Allah na imani yake na tadharuan, maombi, dua za usiriazi mkubwa, ndo ataafikiwa kuona vitu kama vile. Ndo pale Qur'ani isema hatta balagha maghriba shams, ikabidi aende safari upande wa magharibi linapozama jua. Wajadaha, akalikuta jua Dhulqarnain pamoja na Sena Khadri pamoja na jeshi la askari milioni 60. Taghrubu fi ainin hamia, linazama katika haul, maji mazito, katika chemchemi ya matope. Wajada indaha qauma, na kule akawakuta watu makafiri hawamwabudu Mungu. Wahai ukamwambia imma an tuadhibahum, ukitaka kate vichwa, maanake hawamtambui Allah. Dawa ilianza hapo, au wasamehe. Na mwenyewe akaanza risala mfalme Dhulqarnain, fa amma man dhalama, atakayeendelea kukataa dini tutamwadhibu, atarudishwa kwa Mola wake. Lakini yule ambaye atakayebadilika tutamwacha, na Allah atamfanyia sahali mambo yake. Alipofika sehemu hiyo akapita akawa anaondoka.
Mpaka wakaingia katika ardhi ambayo giza totoro limeshika. Sehemu ile wakati wanafika mpaka wanatembea hawaonani, giza kubwa. Lakini wale malaika wakati walikuja na kitu kama kitenesi, ndani yake kinapiga kengele kama ile kengele ya baskeli. Ikabidi wakitupe, kikawa kinabiringika. Sasa kinapiga kelele, kwa hiyo wanafuata ule mlio, wanakimbiza. Lakini katika kukimbia katika ardhi ile, wanasikia ardhi ile inaakisi, inalia lia milio fulani, kuna vitu wanakanyaga. Wakauliza, tunakanyaga mawe gani? Kitu gani tunakanyaga chini? Wakaambiwa hiyo ni ardhi ambayo hivyo mnavyovikanyaga, atakayeokota atajuta na atakayeacha kuokota atajuta. Wakachanganikiwa sana, he, sasa tuokote au tufanye nini? Wakawa wanaenda, lakini sehemu ile pale akapotezana Sayyidina Khadri na Sayyidina Dhulqarnain. Walivyoenda huko mbele, Sayyidina Dhulqarnain na Sayyidina Khadri, Khadri akafika sehemu akakutana na ndege mkubwa mkubwa sana, analia. Wakati analia anatokwa na machozi mengi, lakini tizama fadhila, ndege yule akawa anamsalia Mtume Muhammad, akawa anamsalia Rasulullah. Kisha mbeleni akakutana na mtu, lakini inaelezwa si mtu, alikuwa ni malaika wa Allah. Alipokutana naye yule malaika, kisha akampa kijiwe kidogo sana, kidogo kama hivi. Baada ya kukumbatia kijiwe kile, akaenda sehemu zingine hatuzitaji, lakini alipofika kwenye mji hamaka tu akajikuta yuko pale ambapo safari yake ilianzia. Kama we leo unatoka hapa unaenda Mbeya, kisha ukifika Mbeya unafika kwenye nyumba fulani, ukifika tu unajikuta upo Dar es Salaam tena. Imekuwaje tena? Mambo ya Mungu hayo. Sayyidina Khadri akawa anaomba dua, ya Rabbi, yale maji ya uhai yale, na kuomba utupe tupiganie dini ya Rabbi. Lakini angalia, anamtakia mwenzie kheri, ila yale maji usinipe mimi, mpe Dhulkarnaini, yeye naona anastahiki kuliko mimi, mpe yeye ya Rabbi. Kwa dua yake ile na kumpendelea mwenzie kheri, tahamakia mbele yake ukatokea mto. Ulivyotokea mto, akajua ndo ule ule mto wa uhai. Ikabidi Sayyidina Khadhiri aogelee na nguo zake, kisha akanywa yale maji. Alivyomaliza tu naye akajikuta yuko pale pale alipoanzia safari yake. Kisha baada ya hapo kurudi pale, wakakutana kwa pamoja. Baada ya kukutana kwa pamoja, wanamshangaa mwenzi wake Dhulkarnaini, wanamshangaa Sayyidina Khadri. Wanamshangaa kwa kitu gani? Kabadilika Dhulkarnaini, Khadri kawa mpya baada ya kuoga maji yale, maji kutoka peponi yale, kawa kijana mpaka nguo zimekuwa mpya. Wakaambia, wewe bwana utakuwa umekunywa yale maji, yale maji tunayoyatafuta wewe umekunywa, wewe ndo mcha Mungu wetu, wewe ndo mbora. Ile kusema vile akatoweka tena pale, akawapotea Sayyidina Khadri. Kipande cha mbele tu katika msiba wa Mtume Muhammad yalitokea mambo mengi, mapishano kidogo ya sahaba, Mtume tumzike wapi, imamu awe nani, nani aanze kuswalia, basi hivyo hivyo. Baada ya pale wakasema tumkosheni Mtume Muhammad. Ikaja sauti hewani, la taghsiluhu fa innahu tahirun, msimkoshe, huyu ni msafi, ni twahara, mnamuosha nini Mtume? Lakini pale pale ikakatiza sauti nyingine hewani, bal faghsiluhu faqad ghusilat al-anbiya min qablu, mwosheni, mitume wote waliopita kabla yake walikoshwa. Sayyidina Ali akasema ile sauti ya mwanzo msimkoshe, adubullah Iblis, ni Ibilisi yule ataka tusimkoshe mtume kwa nini? Haya, na hii sauti ya pili asema akhikum Khadri, hii ni sauti ya ndugu yenu Khadri, kaja kwenye msiba wa mtume. Na wanasema pia alionekana mtu amenyanyua mikono, nywele zake zikawa timtim, akawa analia bukaa alhazin, kilio cha huzuni. Kisha anasema hivi, kitu chochote hata mkipende vipi, one day yes, Mungu atakuja kukichukua kitu chake, lakini atakuachieni ikhlas na matendo mazuri na uthabiti na jihadi na jitihada katika dini. Wakasema sahaba, akhikum Khadr, huyu ni ndugu yenu Khadr, amekuja kupambania dini. Siku katika mimbari hii tukiongea historia yake tutaona mengi, huko hatuendi huko. Lakini kabla ya kutoweka, Khadri anamtizama Dhulkarnaini, kashika kijiwe kidogo chekundu, asema tulipofika kule kuna mtu alinipa hichi kijiwe. Baada ya pale akasema tutengeneze mzani. Walikuwa na akili nyingi. Baada ya kutengenezwa mizani ile, basi akachukuliwa mawe kuwekwa kwenye mzani na kile kijiwe, kile kijiwe kikawa kinashinda yale mawe. Watu wa zamani walikuwa wakubwa, wakachukua majabali mengi, kile kijiwe kizito, kila akichukua mpaka mzani unavunjika, lakini kile kijiwe kina pawa kubwa sana. Kile kijiwe ni kitu gani? Ni kidini ambacho kimetoka kwenye ardhi ile, dunia nzima hakuna thamani yake, na ule ndo utajiri wa Dhulkarnain. Ni utajiri mkubwa sana kiasi ambacho kwa kidini kile Dhulkarnain ilikuwa kila mji anaoshuka duniani kuna majumba yake. Akija Tanzania kuna miji yake, mji mzima wa Dar es Salaam ni wa kwake peke yake. Utajiri mkubwa sana kiasi ambacho mpaka akawa lugha za watu wote duniani kila anapofika anazungumza mfalme Dhulkarnain. Sasa kile kijiwe kile ndio ile ardhi waloikanyaga, waloambiwa atakayeokota atajuta. Kwa nini atajuta? Atajuta kwa nini nimeokota kidogo? Yeye mwenyewe alijuta, ndio nichukue hichi kimoja hivi, kumbe ilikuwa nifanye hivi. Na yule ambaye hatookota atajuta. Kitu gani atajutia? Kwa nini sikuchukua, nimetoka na ufukara kama huu. Hotuba yetu iliyopita katika biashara kubwa katika dunia, madini. Na Mtume akaambiwa warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban, unaonaje milima ya Maka tuifanye dhahabu upate kutumia? Miongoni mwa biashara tano kubwa duniani, biashara ya mwanzo ni madini. Na ili uyafaidi madini usiyauze kama nyanya, Muislamu. Kuna kuuza kidogo kidogo ndani ya nchi na kuna kuuza mbali. Muislamu itakiwa awe na nia kubwa kubwa. Muombe Mungu upate sekta ya madini. Madini yako ndani ya nchi yetu. Tunataka kila Muislamu awe bilionea, kwa ule ubilionea wake apiganie dini. Dhulqarnaini mali zake zote aliipigania dini, na kuna kauli inasemeka Khadhri mpaka leo anatamba kwa sababu ya dini tu. Sisi hatuna future ya dunia, dini tu. Kwa hiyo tukiwa sisi vibiashara vidogo vidogo hatusongi mbele kwa sababu dini hii. Hapa nimepewa karatasi imeandikwa Kiarabu, asma sadaqatu lilkhidmati lmasjidi. Hii hapa kaniachia Sheikh Malenga. Watu wakumbushe sadaka kwa sababu ya matumizi ya msikiti. Pesa zinatakiwa, itakiwa Ijumaa kama leo mtu mmoja tu anafungua pochi analeta, lakini hatuna. Kwa hiyo ili upate kuwa mtu mkubwa kidunia na dini ipate faida, biashara tano usiache Muislamu. Ya mwanzo kabisa, zingine nkutarazak, kutafuta tonge tu basi. Usijione unauza relay mbili ukasema alhamdulillah mambo yanaenda vizuri. Pamoja na hivyo, Mtume ndo katuambia tafuta dunia yako kama unaishi milele, na iandae akhera yako kama utakufa kesho. Kwa hiyo kupambana ni kitu muhimu sana. Wazungu wasema life is one. Lakini pia kuna baadhi ya madhambi hayafutwi na sala wala funga illa bitalabil maaish, ila kwa kutafuta maisha. Ijumaa tuliopita alikuwa na Sheikh Salim, Sheikh Shafi Basalim alinifurahisha sana, akasema wajua kupanda daladala ni haramu, kama nilimuelewa vile, kwa sababu dini yetu nyingi inaharibika huko. Tukiwa msikitini kweli hatutaki ikhtilat, watu wasichanganyike, lakini kwa daladala hatuna ujanja kabisa, hali taabani kweli kweli. Kwa hiyo biashara ya kwanza ya kusimama nayo, Allah akufungulie biashara ya madini. Biashara ya pili, biashara ya mafuta. Hakuna gari lolote wala bajaji wala bodaboda wala ndege wala jenereta wala chochote isipokuwa mafuta. Mi wakati nakuja kwa gari nimeona taa ya mafuta imewaka, mpaka najiuliza nitaweza kufika msikitini na kurudi nikaongeza mafuta? Mafuta cha ajabu. Sasa unajua mafuta yako wapi? Rabbi jal hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati man amana billahi wal yawmil akhir. Nabii Ibrahimu ameiombea nchi ya Saudia, Mungu aipe amani, lakini alete na matunda mbalimbali. Miongoni mwa matunda fitrur yajuruna fi butuni ardhihim. Nchi hizo za Kiarabu petroli zinaburuzika katika matumbo ya ardhi zao, na ndio maana duniani hakuna nchi tajiri inayoishinda nchi ya Kiarabu. Dola haiwezi ikaishinda dirham wala dinari wala nini wala riali ya Omani, wapo juu. Sasa wale si ndo ndugu zetu, si ndo tunapeana connection za mafuta? Lakini ajabu iloje, ukiona masheli makubwa makubwa katika Tanzania si ya Waislamu, si ya Waislamu kabisa. Sasa hawa wanapataje connection? Waislamu wenyewe wako wapi? Alafu mambo haya hamtaki kuongelea msikitini, mtasema eti dunia. Mnabaki nyuma sana, hamjui innal faqra yahdi ila al-kufr. Ufukara unakutoa hivi hivi katika Uislamu hivi hivi. Muislamu itakiwa awe sawa. Muislamu akipata si mwiko malayina almuslimin. Imamu Darul Hijra, Imamu Malik rahmatullahi alikuwa na pesa na alikuwa akisikika akisema azuhudu fil qalbi. Ukisikia izhad fi dunia, upe ugongo mlimwengu, kuupa ugongo mlimwengu, anasema ni moyoni. Lakini ukipata gari ya maana, Mercedes Benz, sijui V8, chukua, tembea nayo. Ukipata mke wa maana sawa, ukiwa na nyumba ya maana sawa, lakini maana yake usimaanishe hapa ndo umefika, usimaanishe hapa unafika. Mnasemaje mjukuu wa Mtume Sayyidina Hassan ibn Ali? Sayyidina Hassan siku moja alivaa nguo nzuri kweli kweli, diri yake amevaa, akakutana na Myahudi. Myahudi akaambia, babu yako muongo, eti anasema dunia sijnul mu'min wa jannatu lilkafir, eti dunia ni jela ya muumini afu ndo pepo ya kafiri. Hebu angalia different. Mimi hapa si Muislamu, angalia nilivyochakana mandhara hapa, ndo utaniambia niko peponi kama si uongo nini? Alafu wewe Muislamu mzima umevaa unapendeza, umepanda bonge la gari, gari za siku hizo ngamia. Akasema we Myahudi, acha kuleta mashaka na wasiwasi katika dini. Mtume akasema kweli babu yangu. Anasema ad-dunya sijnul mu'min, dunia jela ya muumini. Hivi nilivyovaa na kupendeza na wake zangu, ukilinganisha na yale ya akhera Mungu aloniwekea, mimi niko jela tu hapa. Na we ndugu yangu ulivyovaa mandhara hapo ulipo, hujanywa hata chai Yahudi wewe, ukilinganisha Mungu alokuandalia, yani hapa wewe ndo uko pepo. Yule bwana anasema hivi nilivyochoka ndo niko peponi hivi. Ambia njoo katika Uislamu usalimike. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karramna bani Adam, binadamu tumemkirimu, tumempa transporter bara na baharini, na tumemruzuku vitu vizuri vizuri na kuendelea. Kwa hiyo jambo la pili, biashara kubwa ni biashara ya mafuta. Waislamu, biashara hii tuwatafute ndugu zetu wa Arabu, tufanye hii kazi. Uaminifu tu, wanatafuta watu wenye connection zao wengi tu. Na hata haya madini yetu tunapeleka nchi hizo hizo, Dubai, ndugu, nchi za ndugu zetu wa Arabu. Hasa tukitembea kwa connection ya kiimani hatari. Mimi nilienda Kongo kufanya ijtimaa, nilipofika kule nikakutana na Waislamu wenzetu, wananiambia kila kimlima unachokiona Kongo madini. Wananiita Maulana, Maulana fanya connection basi tulete Tanzania madini huko. Angalia kwa ishu ya imani tu. Na wewe Muislamu uliokuwemo humu tukufaidi basi, kama connection yako ni madini, hawa ndio ndugu zako hawa, wawezeshe. Sio pesa zako unaenda kumisilimisi sijui vilabu vya mpira. Na nyinyi Waislamu si hamumtumii, lakini itakiwa akija tajiri mmoja humo, hatutaki kukuomba, tupe connection, tuwezeshe, wala hataki kusubiria hiyo zaka, hiyo zaka yenyewe mpaka umfikirie unayemtaka. Muislamu mwenzio kalala, wewe una kazi gani? Hiyo kazi ndugu yangu ni ndogo, njoo tuwezeshane. Biashara ya tatu wanasema ni biashara ya vyakula. Biashara ya vyakula ni biashara kubwa sana. Mtaniwia radhi Waislamu, suna ya hutuba iwe fupi, tumeiba dakika 6. Siku nyingine biashara mbili zilizobakia tukipata fursa tutakuja kuzieleza. Tunamwomba Allah kila Muislamu kwa utukufu wa Ijumaa Mungu amfungulie shughuli zake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Tanzania kila Muislamu ampe utajiri wa hali ya juu kabisa. Alafu vile vile dini yetu iwe na maendeleo makubwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma.
وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.